Siku zote Waswahili husema mwacha mila ni mtumwa, na endapo unataka kubaini ukweli wa msemo huu basi andamana nami katika kaunti ya Kakamega. Huko tunapata jamii ya Waluya, jamii tatu ikiwemo Isukha, Idakho pamoja na Batoso. Hii ni jamii ambayo imeishia kuipa kipaumbele mapigano ya mafahali, yani bullfighting, katika kaunti hiyo. Mapigano haya huandaliwa katika ukumbi wa Maliny iliyoko katika kaunti ya Kakamega, ambapo mafahali hawa huanza kwa kuandaliwa kabla ya mapigano. Ikiwemo katika maandalizi ni kwamba fahali hawa hulishwa chakula spesheli ikiwemo kupewa bangi na pia kunyweshwa pombe. Hii huwa kama kichocheo kuwafanya ng'ombe hawa waweze kupigana wakiwa na hasira na wasichoke katika mapigano yao. Mbali na kunyweshwa pombe na kupewa bangi, ng'ombe hawa pia huimbiwa nyimbo za kitamaduni ambayo huwa kama changamsho wanapoendelea katika mapigano yao. Lakini mbali na hayo ni kuwa mlinda fahali pia anapewa sheria ambayo anapaswa kufuata na kuzingatia wakati na hata kabla ya mapigano, ikiwemo ni kwamba haruhusiwi kushiriki tendo pamoja na mkewe kwa takribani wiki moja. Hii ni kuashiria kuwa anaelekea katika. Kiukweli ni kwamba mapigano haya yamekuwa maarufu na hiyo basi imekuwa kama kitega uchumi katika jamii hii, lakini kiukweli ni kwamba inahatarisha maisha ya wale wanaohusika. Mara nyingi mapigano haya hufanyika katika maeneo kavu ambayo hayajazuiwa, na hiyo basi kuhatarisha maisha ya watu, hususan wale mashabiki sugu wa mchezo huu, kwani wakati wa mapigano huenda watu hawa wakakanyagwa au kugongwa na ng'ombe.